Taarifa za kuaminika zinadai kuwa klabu za Esperance de Tunis na klabu ya Pyramids zipo kwenye mazungumzo rasmi na wakala wa kiungo wa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki ili kupata saini yake kuelekea msimu ujao, na kila timu inapambana kwa wakati wake ili kupata huduma ya mchezaji huyo. Kila timu inatumia njia yake, hususan kwa kuweka ofa na dau nono kuweza kumpata mchezaji huyo. Stephane Aziz Ki bado hajasaini karatasi katika timu zozote mpaka sasa katika klabu ya Yanga. Kwa mkataba mpya bado hajasaini, na huku klabu ya Al Masry, MC Alger na Al Ahly zimetoa ofa pia thabiti kuweza kumtaka mchezaji huyo. Pia klabu ya Mamelodi Sundowns nao pia wametuma ofa katika management ya mchezaji huyo wa zamani wa ASEC Mimosas. Kama nilivyokujuza, pia Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs pia zinamhitaji kuweza kumchukua mchezaji huyo. Wamejaribu kutafuta namna gani kuulizia jinsi gani wataweza kumpata. Kwa upande wa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Yanga bado wanaendelea na harakati za kumuongezea mkataba mpya mchezaji huyo wa kwao, bado wanaendelea na harakati. Kwa hivyo muda wote timu hizi ambazo ni Esperance de Tunis na Pyramids zinaweza zikampata mchezaji huyo endapo wakifika makubaliano.